إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam zimuendee kipenzi wetu na mwalimu wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Leo tunaingia kwenye maudhui inayosema alwaliyu walwalayatu fil Islam, wali na mahaba katika Uislamu, au ukipenda wali katika Uislamu. Alwaliyu alwalayatu fil Islam, wali katika Uislamu. Tunaanza hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema nataka kujifundisha yafuatayo. Moja, taarifa alwalaya, ni kujua maana ya walaya, maana yake nini. Na neno hilo unaweza kulisoma mara mbili. Taarifa alwalayati bifathi alwawi, kwa kuweka fatha kwenye wao, na unaweza ukasoma taarifa alwilayati kwa kuweka kasra bikasri alwawi, kwa kuweka kasra kwenye wao. Namna zote mbili zafaa kusoma neno hilo na tafsiri yake inabaki kuwa ni hiyo hiyo moja. Waman huwa alwaliyu, na ni nani wali? Mbili, alfarqa baina aliman, nataka kujua kujifundisha tofauti iliyopo kati ya imani walwalayati, na tumesema uwali au imani na kupenda au imani na kunusuru. Hilo neno ni pana kidogo katika maana. Ukisema alwalayati una maana almahabba, na ukisema alwalaya una maana ya an-nusra. Ni ipi tofauti kati ya imani na kupenda au kunusuru? Maa dalili, pamoja na dalili yake. Tatu, sifati al-awliya, nataka kujifundisha sifa zinazowahusu wale ambao ni mawalii. Wa alamatahum, na nataka kufahamu alama zao, na nitawajuaje kuwa hawa ni mawalii. Nne, anna al-anbiyaa, nataka kujifundisha kuwa manabii afdalu min al-awliyai, ni watu bora sana kuliko mawalii. Manabii ni watu bora sana kuliko mawalii, maa dalil, pamoja na dalili. Kisha akasema alwaliyu walwalayatu, ukipenda alwaliyu walwilayatu fil Islam, wali na mahaba au kunusuru katika Uislamu. Neno hili alwilaya linaweza likawa na maana zaidi ya moja, kama ambavyo tumeona alwilayatu almahabba, na neno hilo limetokana na wala yuwali, alafu alwala, au walia yali alwilayatu au alwalaya.
Na maana zaidi ya moja, kunusuru alwalaya au kupenda katika Uislamu. Na unaposema neno walii lina maana ya mtu ambaye ana sifa ya kunusuru na kupenda mapenzi ya dhati. Hiyo tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili, alwaliyu ni msimamizi wa mwingine, kama ilivyokuja katika hadithi la nikaha bila waliyin, hadithi sahihi ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Hakuna ndoa isiyokuwa na wali. Wali nani? Ni yule msimamizi wa mwanamke. Anaweza kuwa baba namba moja, akaja babu, akaja kaka, akaja baba mdogo au baba mkubwa, akaja mtoto mpaka mjukuu, lakini wawe wanaume. Hawa wanafaa kuwa wasimamizi. Kwa hiyo alwaliyu anaitwa msimamizi, anayemsimamia mtu mwingine. Kwa hiyo neno hilo lina maana pia zaidi ya moja. Wali ni yule ambaye ni mwenye kupenda au mwenye kunusuru au msimamizi. Hapa hatuzungumzii usimamizi, hapa tunazungumzia nani? Wali ambaye amebeba sifa za kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tunamsoma hapa, na sio usimamizi ule tulio uashiria. Taarifu alwalaya, maana ya walaya. Kutaka kulijua neno walaya maana yake nini? Anasema alwalayatu hiya almahabba. Walaya maana yake ni mahaba. Hiya almahabba, hayo maana yake ni mahaba, au hiyo maana yake ni mahaba, au neno hilo maana yake ni mahaba. Wanusra, mahaba na kunusuru, mahaba na kunusuru. Wa tutlaqu aidan ala alqarabati, lakini vile vile neno alwalaya huwa linatamkwa na kuwa limebeba maana ya ukaribu. Walaya ni ukaribu. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim, ukitamaka yule ambaye yu baina yako, yule ambaye baina yako na baina yake kuna uadui, kaannahu, ukitamaki utamuona mambo yalivyobadilika, ni kana kwamba yeye waliyun, ni mtu ambaye ni karibu sana na wewe, hamimun, ni mtu ambaye anayekuhurumia. Wanazuoni wa tafsiri ya Qur'an wakatafsiri kaannahu waliyun, waliyun kwa maana kaannahu qaribun laka, ni kana kwamba yeye ni mtu wa karibu sana na wewe. Hamim shafiqun alayka, ni mwenye kuhurumia. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, jema na ovu haviwi sawasawa. Umefahamu? Idfa billati hiya ahsan, ondoa uovu kwa njia ambayo ni nzuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, ukitamaka au ukitamaki yule ambaye baina yako wewe, kati yako wewe na yeye kuna uadui, kwa wewe kutenda wema, kwa wewe kufanya ihsani, basi anasema yule ambaye ni mwenye uovu kwako, Kaannahu, atabadilika kwako na utamuona kuwa waliyun, ni mtu ambaye ni wa karibu sana na wewe, hamim, na ni mwenye kukuhurumia. Sasa sisi hatutaki maana ya ndani ya hiyo aya, tunataka neno waliyun huwa limebeba maana ya mtu aliye wa karibu sana na wewe.
Sadiqun qaribun yahtamu li amri.
Anasema
Sadiqun qaribun yahtamu li amri.
hiyo tafsiri huko sawa, ndio hivyo hivyo.
Yahtamu li amri.
Jamani, kwa nini tumesali na hii aya? Hii aya tumesali nayo kwa maana ya lugha. Waliyu maana yake anaweza kuwa ni mtu ambaye anakunusuru, lakini waliyu anaweza kuwa ni mwenye kupenda, na waliyu kwa maana nyingine ni yule ambaye yuko karibu sana na wewe. Neno hilo, lakini maana yake hiyo ni maana ya kilugha, taarifu alwalaya. Wana wazuoni kwa sababu hawajalipanua ile neno, wamelitafsiri kwa kusema hivi: walwaliyu wizanu fa'il, ni neno ambalo likipimwa linapimwa kwenye kipimo cha neno fa'il, yaani mambo ya kilugha. Dhiddul aduwi, na maana yake ni kinyume cha adui. Ukisema wali ni kinyume cha adui. Min waliyahu idha qama wa kullu min waliyi amri man waliya amra ghairihi fahuwa waliyuhu. Anasema dhiddul adui ni kinyume cha adui, na neno hili linatoka kwenye neno waliyahu. Idha qama, pale atapokuwa amesimama kumsimamia, waliyahu alimsimamia katika maana yake ya kilugha. Wa kullu man waliya amra ghairihi fahuwa waliyuhu, na kila aliyetawali jambo la mtu mwingine kwa kulisimamia huwa anaitwa wali. Ndio ile maana aliyosema mwanzo. Wa yutlaqu ala sadiq, na wali neno hilo hutamkwa likiwa limebeba maana ya rafiki. Wa nasir, na wali huwa limebeba maana ya mwenye kunusuru. Wal muhib, na neno hilo huwa linatamkwa likiwa limebeba maana ya mwenye kupenda. Wa aslu waliya yadullu ala qurbin, na neno waliya alitawalia jambo ni neno lenye kujulisha ukaribu wa kitu na kitu au mtu na mtu. Na tukisema wa kitu na kitu, anaingia mtu ambaye yuko karibu na mwanadamu au yupo karibu na kitu kingine, na ikiwa kitu kingine anaweza kuwa Allah, kwa sababu na Allah pia anaingia katika maana ya kitu. Mwanadamu ni kitu na Allah ni kitu, na chochote ambacho lahul wujudu kinakuwepo, chochote ambacho kina sifa ya kuwepo kinaitwa kitu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu shay'in halik illa, kila kitu ni chenye kuhiliki isipokuwa wajhi wa Allah. Na akisema isipokuwa wajhi wa Allah ndio umevuliwa kuwa hauingii kwenye kitu chenye kuhiliki, ni kuwa yeye mwenyewe ni kitu, kwa sababu ukisema kitu maana yake ni kile ambacho kina uwepo. Naeleweka vizuri? Sasa anasema neno hili lina maana ya ukaribu. Maneno haya ameyazungumza Ibn Qutayba katika Gharibu al-Quran. Gharibu al-Quran unayapata maneno haya. Lakini Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ametupa maana nzuri sana ya neno wali, alwalaya.
Qala Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, alwalayatu dhiddu aladawati, wali kupenda, kunusuru, ukaribu, dhiddu aladawati ni kinyume cha uadui. Wa aslu alwalayati almahabba, na asili ya neno hili alwalaya asili yake ni mahabba, kupenda. Walqurb, na asili yake ni ukaribu. Wa aslu aladawati albughdhu walbu'du, na asili ya neno aladawa uadui ni albughdhu, kuchukia, walbu'du, na mtu kuwa mbali na kitu. Maneno haya ameyazungumza Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Furqanu baina awliya illah wa awliya shaitan, ikiwa ni ukurasa wa 9. Lakini akasema vile vile nini maana ya walaya, wali? Akasema walayatullahi muwafaqatuhu. Tukisema wali maana yake nini? Wali wa mtu kwa Allah, muwafaqatuhu, ni yeye kuwafikiana na Allah. Bi an tuhibba ma yuhibbu, uwe wewe kwa kuwafikiana na Allah upende anachokipenda. Bi an tuhibba ma yuhibbu, upende anachokipenda. Watabghudha ma yabghadhu, na uchukie yale ambayo anayoyachukia. Watakrahu ma yakrahu, lakini ukereke kwa yale ambayo anayokereka nayo Allah. Wataskhata ma yaskhatu, lakini uwe na hasira kwenye yale mambo ambayo Allah ana hasira nayo. Watuwalia mayuwali, alafu umpende na umnusuru yule ambaye yeye Allah anampenda. Mmesikia tafsiri ya Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala? Ina tafsiri nini maana ya wali? Kwa hiyo tukimkuta mtu huwa anachora chora, ana matwala simu hivi, wakati anagua watu ana matwala simu, tiba zake anatumia Qur'ani, lakini kwa njia ambazo zinapingana na hiyo Qur'ani, akitumia majini na kadhalika, akitumia mizimu na kadhalika. Alafu watu wakamuona hufanikiwa katika matibabu yake, lakini matibabu yake si sahihi. Kwa kufanikiwa kwake watu wakafikia kumwita ni walii. Kwa tafsiri hii, bi an tuhibba ma yuhibbu, upende kila ambacho anachokipenda na uchukie kila ambacho anakichukia, na ukereke na kile ambacho anachokereka nacho. Ametoka katika kuwa yeye ni walii. Mnanielewa vizuri eh? Wewe unanipata vizuri? Haya maneno haya ameyazungumza mwanawazuoni huyu. Watuadi man yuadi, na umfanye adui yule atakayemfanya kuwa ni adui. Maana yake maneno yake ya kuishia umpende atakayempenda. Wa antuwali man yuwali wa tuadi man yuadi, umpende anayempenda na umchukie anayemchukia. Mchukie kabisa. Maneno ameyazungumza katika kitabu chake Al-Istiqama, mjaladi wa pili, ukurasa nambari 128.
Akasema pia mahali pengine akipanua maana ya uwalii ni nini. Alwalayatu hiya al-imanu wattaqwa, wali ni imani ya kweli, wattaqwa na uchamungu, almutadhamminatu litaqarrubi, imani na uchamungu ambao umefungamana na mtu kujikurubisha kwa Allah, bil faraidhi wan nawafili. Wali ni mtu awe amebeba imani na uchamungu unaofungamana na yeye kujikurubisha, kujiweka karibu na mambo ambayo ni lazima kisheria yafanyike, wanawafili, na kujiweka karibu kwa kufanya mambo ambayo ni mema lakini siyo ya wajibu. Kwa hiyo ukikutana na mtu anapiga dhikri sana anasema adhuhuri nenda kaswali tu, mimi nikikaa tu pembeni pale nikazungumza maneno haya mara 1000, malipo yake ni zaidi ya rakaa 4 za dhuhuri. Nikikaa pembeni nikasema la ilaha illa Allah, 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 thawabu unazozipata ni nyingi kuliko unazozipata wewe kwa kwenda kuswali salatu dhuhur. Kama huyu ataitwa kuwa ni walii kwa sababu ya dhikri nyingi, lakini kwenye mambo ya wajibu hayumo, anapuuza, hafai kuitwa walii. Kwa sababu jambo la kwanza anatakiwa awe karibu na mambo ya wajibu mwanzo, alafu baadaye ajipendekeze kwa Allah kwa kufanya mambo ambayo siyo ya wajibu. Kuna ile hadithi inayozungumzia mambo ya wajibu na mambo ya sunna. Kama taqarraba ilayya abdi bin nawafili hatta uhibba. Mwanzo imeanzaje hiyo hadithi? Mwanzo imeanzaje?
Nimeshasahau mwanzo wake.
Mmesahau. Mwanzo imeanza kuzungumzia faradhi, alafu ikaja hicho kipande, wama taqarraba abdi bin nawafili hatta uhibba, na mja hajapatapo kujikurubisha, mja wangu hajapatapo kujikurubisha kwangu na mambo ya sunna yasiyokuwa ya wajibu, ila mpaka nitampenda. Wanazuoni wakasema hapa kwenye hii hadithi kuna baadhi ya maneno yamefutwa ambayo wanaita wanazuoni iqtida'u nas. Ukitafsiri hiyo hadithi kwa namna ilivyo hapo, unaweza ukawa unaacha faradhi ukitegemea sunna peke yake, kwa sababu Mtume alayhi Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii, hadithun qudusi, alitaja mahaba kwenye sunna, lakini kwenye faradhi hakutaja mahaba. Kwa hiyo mtu anaweza akashika kwamba kumbe mimi nikifanya ya sunna tu, sadaka kwa wingi, bashasha kwa wingi, kuwasaidia maskini, yani nikatafuta yale ya sunna yale nikawa nafanya, nimestahiki kupata mahaba ya Allah hata kama sikufanya faradhi. Wanazuoni wakasema tafsiri yake sio hiyo. Hapa kuna baadhi ya maneno imefutwa. Wama taqarraba ilayya abdi bin nawafili ma'al faraidhi hatta uhibba, hawezi hajapatapo kujikurubisha mja wangu kwangu kwa kufanya mambo ya sunna akijumlisha na mambo ya faradhi. Kafanya yale ambayo ni lazima ayafanye, akipenda asipende, alafu baadaye sasa anajipendekeza kwangu kwa vitu ambavyo si vya wajibu. Huyo mtu mimi nitampenda. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna watu huwa wanatafsiri hadithi, ukifanya mambo ya sunna wewe tayari umeshaukata. Hapana, ibada kubwa katika Uislamu ni ile ya lazima, alafu baadaye ndio inakuja nini? Inakuja ya sunna. Kwa kuwa msingi wa sunna unapokuja huwa ni kuifanya ile Ile ibada ya lazima kama kuna mapungufu yalipatikana, sunna izibe yale mapungufu.
Pia katika hilo kuna hadithi ambayo inasema afdalu salata ba'da maktuba salatu llail.
Awsafu al-awliya, sifa za mawali ni zipi? Anasema mtunzi wetu, la takhtasu alwalayatu bi ahadin min almu'minin, wali sio maalumu kwa mmoja katika waumini, duna ghairihi, pasina kuingia mwingine. Kama yazumu ba'dhu nnasi, kama ambavyo wanavodai baadhi ya watu. Walaysa alwaliyu huwa alladhi yu'ta ba'dhu alkhawariq, na wali sio yule ambaye huwa anapewa baadhi ya mambo ambayo yanakhalifu ada. Kwamba wali ni yule ambaye anafanya baadhi ya mambo yanakhalifu ada. Bal innal walayata muradifatun lil iman, bali wali ni ule ambao unaokwenda sambamba na imani, kwenda sambamba na imani. Kuna bwana mmoja niwahi kumsikia, ni shekhe hivi, anasema, anamsifia shekhe mmoja katika mashekhe wa Kigoma kwamba yule shekhe alikuwa na maajabu makubwa sana. Sasa kumtaja jina, anasema alikuwa na maajabu makubwa sana. Ukienda kumlilia shida ya hela, hafanyi kazi, hana kazi, hana duka, hana nini, lakini wewe ukifika kamwambia mimi nimekuja shekhe nina shida na 1000, atakupa 1000. Yana sehemu yeye akienda chini ya mto akifunua anaikuta ile 1000. Na ukienda ukamuomba 10,000, akienda akifunua pale anakuta 10,000, anakupa. Hili jambo limeenda kinyume na ada. Mwingine alimnasibu na kumsifu kuwa ni walii kwa sababu tu yeyote anayepita kama ana janaba au hedhi, anasema huyo amepita na janaba huyo, na kama mnabisha nendeni mkamuulize ana janaba au hana. Wanaenda kumuuliza, Sheikh atuambia wewe una janaba, ni kweli haujaoga? Kwa kweli nina janaba. Sheikh anasema nenda kaoge janaba kwanza. Wali huyo. Ushanielewa vizuri? Sasa huyu kabla hajapasishwa kuwa ni wali, ataangaliwa kwenye faraidhi yukoje, kwenye sunna yukoje, kasimama vipi kwenye sheria ili apasishwe, na sio kuwa tu kabeba kitu ambacho kinakhalifu ada. Kuna watu wanaishi na wanaishi na majini, kisha fanya makorokoro yake, akihitajia hela anaipata, anakwenda pale akifunua mtungi anakuta hela, lakini kapiga kibandiko, ana mtungi wake pale. Kwa hiyo sisi tukiona tunaona ni jambo ambalo limeenda kinyume na nini? Na ada. Sasa nasema sio kuwa mtu amepewa baadhi ya vitu ambavyo vinakhalifu ada tayari unapasisha kuwa ni walii. Walii ni yule ambaye anampenda Allah, anapenda anachokipenda Allah, anachukia anachokichukia Allah, lakini amesimama vizuri kwenye mambo ya wajibu, amesimama vizuri kwenye mambo ya sunna, yani kwenye taa yuko vizuri, anafaa kuitwa wali hata kama hana mambo ambayo yanakhalifu ada. Jamaa, tunaelewana vizuri? Haya, sasa ndo anatuambia bal innal walayata muradifatun lil iman, wali ni neno lenye kwenda sambamba na imani. Falwaliyu huwa almu'min, wali ni yule ambaye ni mu'min wa kweli. Wal imanu yazidu wa yanqusu, lakini imani huwa inazidi na inapungua.
Kama huwa madhhabu ahli sunnati wal jamaa, kama ambavyo ni madhehebu na mapito ya ahli sunna wal jamaa, wanaamini hivyo. Al-imanu yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siyah. Imani inazidi kwa nini? Kwa utiifu, na huwa inapungua kwa mtu kuingia kwenye maasi. Wakadhalika alwalaya, hivyo hivyo uwalii unaweza unazidi pale mtu anapokuwa anajikurubisha kwa Allah kwa mambo ya utiifu, ya wajibu, ya sunna na kadhalika. Lakini inaweza ukapungua ule walii kwa yeye kuingia au kuteleza na kufanya baadhi ya maasi. Waqad wasafa Allahu al-awliyaa, Allah amewasifu mawalii. Faqala ta'ala, akasema Allah aliotukuka, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim. Ala wanaita ni ala litahdhidh, fahamuni. Inna awliyaa, ya kwamba wale mawalii wa Allah, vipenzi wa Allah wote. Neno hilo ni mudhafu, limeunganishwa kwenye neno la Allah. Wale mawalii wa Allah wote, la khawfun alaihim, hawana hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala wao si wenye kuhuzunika siku ya Kiyama. Kisha akatafsiri akasema ni wakina nani hao ambao hawana hofu wala hawana huzni? Akasemaje? Alladhina amanu, ni wale waliomwamini Allah wakamsadikisha mtume wake na wanafuata sheria za Allah, wakanu yattaqun, na wakawa wanamcha Allah. Kuna maneno mazuri hapa ya mwanazuoni anaitwa Al-Amiru Sanani, anasema hivi: i'lam anna Allah ta'ala, fahamu ya kwamba Allah aliyetukuka, qad arrafana biawliyaihi, ametufahamisha sisi wale vipenzi wake wote, fi kitabihi al-aziz, katufahamisha tuwajue katika kitabu chake kitukufu. Faqala, akasema, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Fahamuni, tambueni ya kwamba wale vipenzi wote wa Allah hawana hofu wala wao si wenye kuhuzunika. Kazungumza hayo maneno katika suratu Yunus. Suratu Yunus aya ngapi? 62. Mpaka akasema sasa, thumma fasarahum, alipowataja wale mawalii bila kuwapa tafsiri ni wakina nani mawalii na wamebeba alama gani, akasemaje? Thumma fassarahum, kisha akawapa tafsiri, akawafafanua, kuwatambulisha tuwajue. Fassarahum ta'ala, akawafasiri Allah subhanahu wa ta'ala biqaulihi, kwa kauli yake, alladhina amanu, hao mawalii wa Allah, hao vipenzi wa Allah, wakisema, wakilalamika, Allah anampatiliza yule ambaye kalalamikiwa. Wakiudhiwa, Allah anaudhika. Ni wakina nani hao? Alladhina amanu, ni wale waliomwamini Allah wakamsadikisha mtume na kufuata sheria zake Allah, wakanu yattaqun, lakini wakawa ni wenye kufanya vitendo vya uchamungu. Qala rahimahullah, akasema mwanazuoni al-Amir As-San'ani, fa innaha mustanifatun istinafan bayaniya. Haya maneno haya ni maneno ambayo yameanza mwanzo wa ubainifu. Kaannahu qila, ni kana kwamba kumesemwa, manhum, hawa ambao ni mawalii wa Allah ni wanani? Yani ilivyokuja pale Allah aliposema inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, wale mawalii wa Allah na vipenzi wa Allah hawana hofu wala hawahuzuniki. Ni kama kumesemwa hapo katikati hao ni wakina nani? Kisha maneno ya Allah yakaja, alladhina amanu, Hao mawalii wa Allah ukitaka kuwajua ni wale waliomwamini Allah, wakanu yattaquna, wakawa wanamcha. Faqala, akasema mwanazuoni huyu, idha arafta hadha, ukijua hili, arafta awliya Allahi, utakuwa umewajua wale vipenzi wa Allah. Wa anna sifatihim, na kwamba sifa yao alkhawfu min Allah. Hawa mawalii wa Allah, sifa inayowapambanua na wengine, sifa inayowapamba na kuwasafisha mpaka tukawajua, alkhawfu min Allah. Wale ambao ni vipenzi wa Allah wana hofu ya kumwogopa Allah. Waliqbalu, lakini wana sifa ya kuelekea ala ma yardahu, wana sifa ya kuelekea yale ambayo Allah anayaridhia. Waliradu, na wana sifa ya kujiweka mbali an kulli ma siwahu, yote ambayo Allah hayapendi, Allah hayaridhii. Kwa hiyo unaposoma msingi huu unaweza we mwenyewe kwa kumwona mtu na kumfuatilia mapito yake, menendo yake, sifa yake, namna alivyo, waweza kujua huyu ni walii wa Allah, kama Allah atakupa uwezo na nafasi ya kuweza kumjua. Naeleweka vizuri? Kasimama vipi katika taa, kasimama vipi katika maasi, unaweza ukamjua. Naeleweka vizuri? Unaweza ukamjua vizuri. Kwa sababu gani? Unamjua kwa sababu ana hofu ya kumwogopa Allah, lakini anaelekea kwenye yale ambayo anayaridhia Allah. Ndio kuna mwanazuoni mmoja alitoa definition, anaeleza ibada ni nini. Akasema al-ibadatu hiya kullu ma yuhibbuhu Allahu wa yardah. Ibada ni kila ambalo Allah analipenda alafu analidhia. Na hapa ndipo palipo na msingi wa wali ni nani. Anachokipenda Allah wewe ufanyeje? Ukipende. Na wakati mwingine sasa huwa mambo ni tofauti. Kuna wakati mtu anaweza kuwa anapenda anachokipenda Allah, lakini hachukii anachokichukia Allah. Unaambiwa bado. Kwa hivyo unashanielewa vizuri? Yaani mfano wake ni kuwa Allah anachukia zina, alafu wewe unaipenda. Sasa inawezekana kabisa ikawa wewe waipenda zina lakini hauifanyi kwa sababu tu kuna fulani na alani akiniona heshima yangu itaporomoka. Lakini kama unapata chance utafanya. Unaambiwa wewe hapo una doa na dosari ya kuwa walii, kwa sababu tu anachokichukia Allah wewe ndani ya nafsi yako kinapendeza hata kama ukifanyi. Mnanielewa vizuri? Mithili yake ni kama yule mzee aliyokongoroka, hawezi kufanya tendo la ndoa, lakini akimuona binti hutamani awe kijana afanye zina. Yeye hafanyi zina, lakini kakongoroka, ila anapenda lile tendo la zina lau kama litafanywa. Aambiwa huyu hata kama hafanyi, kwa kuwa tu hajachukia anachokichukia Allah, yeye anakuwa bado hajatimiza vigezo vya yeye kuwa waliyun min awliyai lahi. Naomba tuishie hapa inshallah kwa leo. Tuishie hapa kwa leo. Na hiyo wewe utakuja kuiona. Tuna watu wengi wanatufanyia maajabu. Tuna watu wengi wanatufanyia sisi nini? Maajabu wewe. Kwamba bwana ni hivi. Unamuona ngamia, shika kichwa chake. Taja shida zako zote hapo. Basi. Unataja shida zako pale. Alafu ukienda nyumbani inatiki.
Akwamba wewe unataka nini? Zindiko, usiwangiwe hapa nitafutie kondoo. Ili uamini kama tulichokifanya hapa ni sahihi na usiwe na shaka kabisa. Kaa pale, halafu napigwa vitu hapa. Napigwa vitu hapa. Kama Qur'ani itaanza kusomwa, yaanze kutajwa majina Ahlul Badr, yatajwe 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 na asaliwe mtume hapo. Ukaona nini ile kondoo au mbuzi anadidimia ta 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 ta. Hilo lina khalifu ada au al-khalifu ada? Lina khalifu ada. Lakini kinachosomwa hapa ni kitu gani? Kitu sahihi na kisichokuwa sahihi vimechanganywa kutengeneza kitu ukione kuwa ni kitu ambacho kimekhalifu ada na ni cha ajabu, uamini. Unaambiwa a, kabla haujaona kuwa huyu ni walii, kwanza nenda ujaji alichokifanya kina usahihi au hakina usahihi. Ukikuta hakina usahihi, muondoe huyo mtu katika uwalii, kwa sababu walii hauendi sambamba na maasi, hauendi sambamba na vile ambavyo Allah anafanyaje, anavichukia. Kwa kuwa ushirikina hauko katika upande wa Allah, mtu kumpenda kwa ushirikina, basi huyo hafai kuwa walii. Sema afanye makorokoro huyu. Sema afanya nini huyu? Kafanya makorokoro. Kwa hiyo nafikiri tubebe hiyo, tumesoma kitu kidogo tu hapa. Tutakuja tumalizie siku nyingine insha Allah Taala, Allah akipenda.
Shida yangu kidogo iko sehemu moja, lakini nadhani kimeeleweka sawa. Walii tumesema kunaingia kila kitu, ndio maana ukatoa ile aya kwamba kuwa au si ndio? Sasa pointi yangu inakuja cha msingi, tukisoma surati Jini tunaona katika majini wapo majini wema na majini ambao sio wema. Je, katika miongoni mwa majini anaweza akapatikana walii?
Aha. Hiyo utatuzi wake unasoma Suratun Nas. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Hapa umetaja viumbe wa aina mbili. Katajwa mwanadamu anaweza kuwa shetani. Anakuwa shetani kwa vitendo vinavyoafikiana na vitendo vya shetani. Lakini katajwa jini, naye anaweza kuwa shetani, kwa kuwa sio kila jini ni shetani. Kwa kuwa kuna majini wacha Mungu. Akiwa jini mcha Mungu haitwi shetani, na akiwa mcha Mungu hampandi mtu. Akimpanda mtu ni muovu, kwa sababu yeye ameumbwa kwa ajili ya ibada na hakuumbwa kumsumbua mtu. Naeleweka vizuri? Hakuumbwa kusumbua mtu. Akishakuwa ameumbwa alafu anamuingia mtu, anamshughulisha na kumsumbua, tayari huyo anaita sheitanun jinniyu, ni shetani wa kijini, kwa kubeba vile vitendo vya kishetani. Sasa tukibeba tafsiri hiyo ya ubaya, kumbe kuna majini wema, akiwa mwema anaweza kuwa walii. Naeleweka vizuri? Kumbe tuna mwanadamu akiwa ni mwema anaweza kuwa walii. Ndiyo, walii katika majini wapo na walii katika wanadamu wapo. Shida tu ni wewe kwenda kumtumia jini katika mambo ambayo hayawezi isipokuwa Allah. Hapo kuna shida, na huyo anayetumika hawi mwema jini, anakuwa ni jini mbaya. Naeleweka ndugu yangu? Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullahu khairan.